They also matter. Yes.
Naam, si hayo tu manake kutoka wiki ijayo kule kaunti ya Kakamega kutakuwa na mashindano ya shule za upili, mashindano ambayo yamevutia baadhi ya majina makubwa makubwa katika ulingo wa michezo shule za upili, mashindano ya kitaifa. Na ikumbuke kwamba Kakamega pia watakuwa wenyeji wa mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki, au sio? Shule ya St. Monica Kitale imekuza na kupalilia ukuzaji wa talanta ya tenisi ya mezani na wamekuwa washindi kwa takriban muongo mmoja. Kwa sasa wanajiandaa kwa mashindano ya kitaifa wiki ijayo, huku wakianza kuangazia mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki. Naam, tusikie basi kauli zao.
Kwa majina ni Nation Bithe, mimi ndio captain wa timu yangu. Tunasoma shule ya Mtakatifu Monica Kitale. Mashindano yetu ya Rift Valley ilikuwa inailiwa LD. Kufika huko tukapata game haikuwa ngumu na haikuwa rahisi, lakini bado tuliweza kuwachapa wote, tukaibuka kuwa na nambari ya kwanza hadi ya sita.
Mi ni beginner, nilijoin this year na wenzangu. Tumefunzwa vitu kadhaa kama kucounter, kuchop, kuloop na tuko ready kucheza game yoyote. Tuna work hard to join team next year.
Naitwa Doreen. Mimi ni coach na pia ni mchezaji wa table tennis. Currently mimi ni Kenya 2 na bado huwa na coach hapa St. Monica's. Wamenoleka kabisa, huwa wana train daily, kila siku huwa wana train, physicals ni daily, morning run ni daily. So tuna imani kuwa tukienda tupatane huko na watu nationals watajizatiti. Table tennis sio mchezo tu wa meza, ina tu connect na pia job opportunities na pia kiafya unapata mwili wako si rahisi ugonjeke hizi mgonjwa kadhaa kadhaa, inakufanya ukuwe more healthy na pia opportunities kama ya scholarship. Tuna wengi hapa wanasoma on scholarship thanks to our principal, ameweza kuwasomesha bure.
Kwa majina naitwa Kakai Wilfred, mi ndio mkuu wa idara ya michezo, na katika mchezo huu tumekuwa mabingwa kwa zaidi ya miaka 15, na tulianza kitambo na tumekuwa tukinawiri katika mchezo huu. Tumekuwa tukitoa wachezaji ambao ni bora zaidi. Wengi wetu wanacheza katika timu ya Kenya haswa, kama kocha ambaye tuko naye saizi anaitwa Madam Doreen, ni anacheza na timu Kenya ambaye ni mchezaji bora zaidi. Pia tuna support kubwa sana kutoka kwa senior principal Madam Elizabeth Nyangasi ambaye kila kitu ambacho tunataka huwa anatupa support na both financially, physically, morally, kila kitu huwa anatusupport sana. Tunashukuru sana, ametupeleka various tournaments na wasichana wetu najua wanaenda kukua bora zaidi tunapojitayarisha katika michezo ya kitaifa kule Kakamega.
I'm Elizabeth Buchichi, Senior Principal of St. Monica's Girls, Kitale. St. Monica's Girls has not only excelled academically, but has become a powerhouse in co-curricular excellence. Our table tennis team has consistently represented Kenya in the East Africa Championship. For example, in 2023, our chess team represented Kenya internationally at Kazakhstan. That same year, our debating club qualified and participated in East Africa Debate Championship, showcasing our students' intellectual prowess and communication skills. This year, the same teams have also qualified for national competitions. To those girls who are representing us to East Africa, you carry the pride of every girl who has ever dared to defy limits. Go with courage and play your hearts out. Remember, your journey is not just about the gold medals. It is about opening doors to those who will come for you. You therefore walk tall.
Vanquishers, speak the game, claim the fame.